Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la ATCL na jambo la pili litakuwa ni jambo la kilimo na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu mpango wa kununua ndege 5 tayari kuna malipo ya fedha ameshafanya na ndege 5 zinategemea kuingia nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naizungumzia ATCL kwa maana ni nini inatakiwa tusaidie kwenye mpango na kama ambavyo kamati imeshauri. ATCL ina ndege 11, lakini tuna changamoto kubwa sana katika uendeshaji wa shirika letu la ndege la ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto yetu ya kwanza ni kwenye swala la gharama za tiketi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama zetu za tiketi kwenye shirika la ndege zimekuwa ziko juu sana, kiwango ambacho hadi mbunge anafikiria kusafiri kwa ndege anaona ni bora asafiri kwa gari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaweza kutolea mfano wa gharama ya tiketi ya ndege kutoka Katavi kuelekea Dar es Salaam. Unazungumzia shilingi za Kitanzania 800,000, 600,000, 700,000. Nauli ambayo unaweza ukaitumia kusafiri kuelekea Rwanda na ukaelekea na mataifa mengine. Kwa niombe kwenye mpango wa serikali waweze kuisaidia ATCL na kupunguza gharama za uendeshaji kwa maana hizi ticket. Tunajua ATCL ina kodi ndege kutoka TGFA kwa maana Tanzania Government Flight Authority, ambapo wanalipa zaidi ya dola milioni 1.5 kila mwezi kwa kukodishiwa ndege. Kwa ni vema sasa ATCL ikapewa jukumu la kuendesha hizi ndege in full capacity ili hizi gharama ziweze kushuka chini. Leo hii Mtanzania ukisimama ukamwambia ATCL nauli zake ziko sawa, wakati katika nchi hii na taifa hili tulishaona Fastjet, a private company, a private entity ilisha operate na ikarusha Airbus kwa 100,000, kwa 90,000, laki na nusu, lakini leo hii ATCL ambayo ni ndege ya serikali, ni kodi za Watanzania, ina viwanja nchi hii, ina paki nchi hii, bado gharama zake za tiketi ziko juu. Kwa hiyo ninaomba kwenye mpango wa serikali ione ni namna gani ya kuisaidia ATCL. Kwenye ATCL pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndege Watanzania wanavyoenda kulala saa 3 usiku na ndege zinaenda kulala kwa sababu hazina viwanja vya kuruka vyenye mataa. Kwa hiyo niombe ATCL isaidiwe kutoka kwenye TAA, kwa maana Tanzania Aviation Authority, waweke mataa kwenye viwanja vingi ili ndege zioperate zaidi usiku kuliko kuoperate mchana. Haiwezekani ukaona ndege 11 tukienda kulala na zenyewe zinaenda kulala. Tunaomba kwenye mpango wa serikali, ni fedha chache, ni fedha kidogo, tukulisaidia taifa hili. Mchana watu wafanye kazi, mtu asiwaze flight. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo linahuzunisha sana. Ukienda Bukoba kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ukija Dodoma unaambiwa kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ukienda Tabora kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ni vema tukaondoka kwenye hili ombwe, tuisaidie ATCL. Lakini pili, tunaomba ATCL pia wasaidiwe, control towers ziongezeke. Moja ya changamoto kubwa ambayo ATCL inaipata, mfano Bukoba hakuna control tower ya ndege, wanatumia Mwanza. Ni vema ATCL, TAA wakaisaidia ATCL iweze kuongeza tower ya kuongezea ndege kwenye maeneo tofauti tofauti kama pale Tabora. Kwa hiyo ninakuomba sana shirika hili la ndege ili liwe na msaada kwa nchi yetu, Mheshimiwa Waziri, liwe msaada kwa Tanzania na watu waendelee kupanda ndege kama walivyokuwa wanapanda kwenye fast jet, wajisikie amani kwenye taifa hili. Saidieni hili shirika, ondoeni madeni, geuzeni madeni yaliyoko kuwa mtaji ili shirika lisonge mbele. Wasitumie sehemu ya ticket ndio sehemu ya kutengeneza faida. Of course lazima atengeneze faida, lakini hatuhitaji muda wote wana maximize super profit kwa kuwaumiza Tanzania ambao walitegemea kodi zao ziweze kuwasaidia kwa ajili ya taifa lao.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.